Okay. Basi wanakuambia kwamba asiyefanya kazi na asile, hilo ndo neno lenye uhai. Lakini sio kila neno lina uhai, mengine yanasemwa tu ili mradi watu wapate maslahi. Hasa kuwa makini sana na dunia ya leo ya kidigitali, au sio? Basi twende sambamba katika mashine safi hapa wanaita Ode to Gallantry, kutoka moja kwa moja ndani ya Universal Studio, jumba la burudani kama kawa kama dawa. Tukiendelea kusabababababisha vya kutosha Jumatatu na Jumanne kupata picha mpya pamoja na miendelezo ya vitu vikali kutoka Universal Studio. The Gallant katika episode ya 57, mashine ikiwa inazidi kulisongesha namna hii. Mbele mbele yao, nyuma nyuma yao, tunazidi kuwakamatia chini namna hii. Kumbuka ni kupitia 0675 024893 utakuwa unanipata hewani namna hii. Universal Studio ni Kariakoo pale jijini Dar es Salaam. Kumbuka ni Magila na Grey ndani ya jumba la Gusta, kama unazama ndani mkono wa kushoto, studio namba 4. Hapo ndiko tunapopatikana kila siku tukikusambazia picha hizi hapa. Haya, twende kazi baba kwenye mashine hapa, ikiwa ni episode ya 57.
各位高明博雅，
Basi kama tunakumbuka tulipokuwa tumeweza kuishia ni wakati ambapo sasa mashua iliweza kuwasili moja kwa moja pande za visiwani huko, mahali ambapo ndiko linapopatikana hilo tempo kubwa sana la kufundisha kung fu ya ajabu. Sasa tunakumbuka kulikuwa kuna boti ambako ilikuwa ikiwafuatilia nyuma.
东西我们已经搬上来了。
Hii ilikuwa ni kutoka kwa master wa Shivanjua. Sasa walifika hawa wataalamu ambaye walikuwa wametumwa kufuatilia kwa ajili ya kufanya mapinduzi makubwa sana kama jinsi alivyokuwa amehitaji master wao. Haya, wageni wanakaribishwa sasa ndani ya hilo tempo, ndani ya hilo hekalu. Kuna vijakazi kibao sana. Asonza yuko na baba mkwe amemshikilia namna anamheshimu sana. Watu wakakaribishwa bana ndani kwenye hilo tempo baba. Hey, kutupa macho kuna kule. Sio kwamba tu ni wao ndo wamefika sasa hivi. Kuna watu ambako tayari walishatanguliaga huko kipindi cha muda mrefu sana. Wako wanavimba na mazoezi. Watu wanafanya mazoezi mbaya kabisa ya kujifunza kung fu iliyoko moja kwa moja ndani ya hilo tempo. Sasa kulikuwa kuna mamasta wakuu ndani ya hilo tempo ambapo aliweza kuwakaribisha wageni wote ambaye wametia timu sasa leo kwenye moja kwa moja hilo tempo.
各位可以随意。
Anasema karibuni sasa.
何出此言呢？诸位来到这侠客岛，
Anasema huku hakunaga mwalimu ambako atakuelekeza kwamba fanya hivi au fanya kitu fulani, jifunze kurusha hivi, tumia panga hivi. Hapana. Hili tempo kuna mafunzo ya kila rangi, ya kila namna.
尽可自便。
Maana huku mnafundishwa na miungu ya kung fu. Hey, iwezekani, iwezekani. Akamwambia tulieni kwanza, subirini kwanza. Mbona hiyo ndo nzuri kama tunafundishwa na miungu ya kung fu? Sasa wa kwanza kupingana na hii walikuwa ni Washaolin, lakini wakaambia ngoja tukaangalie, ngoja tukakague tuangalie. Yaani Washaolin wenyewe kuna imani zao za tofauti sana, lakini sasa hapa wameambiwa huku ufundishwe, hamna mwalimu anakufundisha. Yaani kuna kung fu ya kila aina. We kama ni fundi wa kutumia panga, nenda huko kwenye mapango huko, kuna miungu ya kukufundisha kutumia panga. Kama ni mkono ni ngumi, kupaa hewani, sijui kufanyaje, wewe tu. Sasa wakaingia baba kwenye hayo mapango. Yushiang akiwa na mkwe wake ambako ni mtaalamu na Kasonza, wakawa wanatafuta sehemu ambapo wao wanaweza wakajifunza zaidi. Na mzee ni mtaalamu sana katika masuala ya kutumia panga. Sasa akafika sehemu. Naona hiyo michoro iliyoko ukutani hiyo. Hiyo michoro ndo miungu hiyo ya kung fu ambayo iko kwenye michoro iliyoko ukutani na inakufundisha kabisa.
文三兄，
Sasa akajaribu kumkuta bwana mmoja ambapo yupo hapa anajaribu kujifunza kwa kutizama ukutani, kuiba baadhi ya staili ambazo anaelekezwa jinsi ya kufanya na hiyo miungu ya kung fu. Sasa Yushiang anamjua huyu bwana.
那天晚上
Kashangaa sana kumkuta huku ndani kwenye ile hekalu.
你们
Sasa naambia ndugu yangu, mimi ni mgeni, bado sijaelewa zaidi kuhusu mafunzo yanayotoka kwenye hili tempo.
怎么会
Je, unaweza kunielewesha kidogo nikafahamu?
个老糊涂啊，害得我为你伤心死了。
Maana we kidogo umetangulia huku, kuna utaalamu ambako unaujua. Basi mzee akacheka sana. Sasa unajua kwenye jambo zuri kila mmoja anakuwa na wivu.
因为我们
Akamkaushia, akawa anaendelea kufanya mazoezi peke yake kama jinsi ambavyo tunaweza kuona. Anaambia ndugu yangu, ongea basi, zungumza, nifundishe kwamba tunafanyaje.
侠客行的诗文图解，
Anaambia mimi sijakuleta hapa.
这里面包含了
Hapa tunapata mafunzo kulingana na michoro iliyoko ukutani. Tizama ukutani hapo. Unaona hii michoro hii?
哪里还有心思
Basi hao ndo miungu ya kung fu. Kama ni muelewa zaidi, kichwa chako ni chepesi zaidi, basi soma ukutani, jifunze ukutani, tizama maandishi hayo yamekaa katika style position za aina fulani ya kung fu. Sasa mimi kuna aina fulani ya kung fu ya siri sana inayotumia lugha ya maandishi. Hii najifunza. Najua hii itakuwa na uwezo kuliko watu wengine wote, maana ni asiri sana, imefichwa katika lugha ya maandishi ya Kichina.
接收山东八仙派掌门人
Sasa alimuita Asonza, anaambia Asonza, huyu pia ni mmoja kati ya watu ambaye walikuwa ni wakubwa sana katika falme yangu. Basi alipiga magoti na kumpa heshima yake namna hii. Sasa unaambiwa ni maneno, maandishi ya siri. Alijaribu kuonesha uwezo wake pale mdogo aliokuwa naye. Nguvu zake zina uwezo wa kupasua jabali na kulisambaratisha sambaratisha vipande vipande. Maana yake ni kwamba kwa kutamka maneno tu au kunena maneno, basi aweza kufanya jambo kubwa sana la kustaajabisha.
够粗糙，
Sasa ni maandishi tu. Kwa mtu ambako ana haraka haraka sana na kuijua hiyo kung fu atachelewa.
比较
Maana yenyewe iko taratibu sana, yani inabidi uwe makini kuyasoma hayo maandishi na kuyaelewa.
当然。
Haya pia ni moja kati ya mafunzo yanayopatikana kwenye hili tempo. Lakini sasa mzee akawa anajaribu kujaribu kuweka zile staili kwa kusoma, yani kwa kwao kule wenyewe wanaelewa.
等我们呢？
Sasa Sonza anashangaa, unafanya nini?
不急呢。
Mbona mimi sielewi?
奶奶说了，这厨房要是进，
Na hii ni sehemu ya mtu.
他们就跳海自杀。
Twende tukatafute sehemu yetu kwa ajili ya kujifunza. Naambia tulia wewe.
好了好，
Mbona unanisumbua?
这侠客岛什么都记，
Nenda na wewe katafute sehemu yako kwa ajili ya kujifunza. We niache mimi nijifunze hii hapa, nimependa. Hii ni asiri sana hii.
他怎么会在侠客岛上？
Ni kung fu ya kutumia lugha ya maandishi kwa kusoma. Kwa hiyo kuna siri kubwa sana. Ukiwa ni mchambuzi mzuri wa lugha ni rahisi sana kufahamu na kuelewa pia.
叫你走吧。
Akamwambia, nenda katafute sehemu nzuri ya kujifunza. Kama ni panga kupambana, nenda, we niache. Basi bana, kama amepata rafiki mzuri sana wa kumwelewesha na kumfunza hiyo style ambako ameiona hapo.
一下，
Hakunaga mwalimu, yani kichwa chako kiwe chepesi tu. Sasa wakajaribu pale, wanafanya test fulani, ambia uko vizuri.
我走。
Sawa. Sasa kuna nyingine ile pale. Yuxiang akawa anaendelea kujifunza. Yani kila mtu yuko anavimba na ukuta baba, ni kufanya mazoezi. Huko ukutani niko sehemu iko miungu ya hiyo kung fu. Wewe ni kusoma au kuangalia, unajua jambo. Sasa chali yako si wenge, si akatoka. Nakumbuka alikuwa ni kichawi, bado hajaponaga vizuri sana.
大哥、二哥，
三弟啊，你怎么出来了？
Falme hii au Red Master na Blue Master huwa wanamuita huyu chali Sandia. Walimkuta ametoka nje, wakamwambia Sandia, huu sio wakati wa kutoka nje. Unapoteza muda sana, wenzako wako ndani wanajifunza, wewe kwa nini unatoka nje?
三弟不必这么客气，
Red Master alicheka sana, akamwambia Sandi, rudi ndani, nenda kajifunze.
就是。
Wakati wa mapumziko ndio wakati ambapo unaweza ukatembea tembea kwa kulitizama hekalu hili.
大个儿，
这就难办了。
三弟，你有所不知，岛主吩咐了，管将
Sandi, kumbuka kwamba kuna nguvu ambazo sisi tulikupatia kama zawadi kutoka kwetu.
岛主的
Hii ilikuwa ni upendo mkubwa sana ambako tulijaribu kuonyesha juu yako.
娘的小，
Sasa hizo nguvu bado hujajifunza zaidi jinsi ya kuzicontrol.
有道，
真的有啊！
Kwa hiyo utajifunza mengi zaidi kucontrol nguvu hizo kama utajifunza kwa kuingia huko ndani, kuwa busy na kujifunza huko ndani.
去找这个东西呢？
Ndo akawa amefahamu. Lakini sasa kuna yule mnafiki yule Shuangshu.
怎么去？
Shuangshu yuko pembeni pale ametega sikio anajaribu kusikiliza,
实在
不过
Maana Yesi ametumwa kuja kupeleleza.
往东边
Hajaja kwa ajili ya kujifunza jambo hapa. Ni mpelelezi, ni mbea.
找到。
Sasa akawa amesikia, akaona yes.
好，
Okay, sasa mtaalamu akawa ameelewa. Ikabidi afanye utaratibu wa kuondoka. Sandia au wanamuita namneo, falme yao.
告
Wamempachikaga jina wanamuita namneo. Ana wenge kweli kweli, hajatulia hata kidogo. Sasa akajifanya ameondoka, lakini cha ajabu anaingia msituni, ni kisiwani huku. Shuangshu alikuja na ramani.
Aliwaletea ramani, kashaiba ramani kule ndani ya hilo tempo jinsi ambavyo lilivyokaa.
米香主的行踪全了。
Sasa naambia hiyo ramani itawasaidia nyinyi kufanya shughuli yenu kwa jinsi inavyotakiwa.
我等在武学上足隐匿功力，
Anaambia basi sawa, kwa kuwa tumeshapata ramani, kinachofuata sasa hivi ni kutega mabomu katika sehemu zile nyeti, yani sehemu maalum.
留下
Maana mwalimu ametupa kazi kwamba hili tempo litakuwa tulisambaratishe lote, ikiwezekana na wote walioko ndani wafe.
老
Yeye atabaki kuwa mfalme wa pekee ndani ya taifa la Yixing.
香主，
Sasa ndo kazi pekee ambayo imetuleta hapa.
只怕我们这次哇，
Anaambia mimi nafanya kazi kubwa sana, maana pale nipo kwa siri kubwa mno.
是来的。
Sasa lazima nipate pesa nyingi sana kwa hii kazi. Anaambia kwa nini upate pesa? Tofauti na pesa,
好，通往广，你做了标。
mimi pia nastahili kuwa mtu mkubwa sana kwa upande wenu. Alimpa heshima. Sawa. Alikuwa ni bwana mdogo tu, kapewa kazi ya muda mfupi kuifanya kazi.
米兄，这下信得过吗？
Sasa anaambia kaka mkubwa, huyu jamaa inaonekana tayari ameshaanza kuwa na tamaa Tamaa madaraka. Maana anaifanya hiyo kazi kwa kuibia siri kutoka ndani ya lile tempo. Sasa ushindi utakayepatikana baadaye baada ya mlipuko kutokea kulisambaratisha hilo tempo, anataka cheo kikubwa sana. Haya, chali yako anaendelea kuzunguka huku na kule. Kapita msituni, katokea upande wa pili kwenye mto wa maji, kaanza kucheza na maji. Wenzake wako ndani wanavimba na mazoezi, yeye anazurura. Katembea sana, amechoka, anajinyosha nyosha namna hii. Haya, anazurura tu, wenzake wanavimba na mazoezi. Na kama unakumbuka Yusha alimwambia tafuta sehemu na wewe ukajifunze hicho unachotaka kujifunza, lakini ametoka nje. Sasa akafika sehemu kuna kagogo, akalala. Tizama juu kuna vipepeo huku, si unajua ni msituni kisiwani, vipepeo wanapita pita huku na kule. Sasa kwa kumuona yule kipepeo, kumbukumbu zikarudi nyuma. Siku alipoanza mazoea na binti Princess ya Shoa, alishawahi kumkamatia kipepeo, akamkamatisha Princess ya Shoa yule kipepeo mikononi mwake. Maana binti alisema anapenda vipepeo wazuri sana kwenye ile bustani kule kisiwani walipokwendaga kukimbiliaga Princess ya Shoa pamoja na mama yake, baada ya kumkimbia mzee Lousia kwenye boti yake, baada ya mama kuona kwamba mzee Lousia anamtaka kimapenzi alafu yeye hamtaki. Sasa jamaa kumbukumbu zinarudi akiwa amefumba macho amelala pale kwenye gogo. Zaidi ni kwamba anamkumbuka mpenzi wake Princess Ashoa.
是，我觉得他不一定会喜欢这样被束缚，他应该在这么美的地方自由自在的飞翔。
Kumbukumbu za mambo mengi sana ambaye alikuwa ameweza kuyafanya na binti Princess Ashoa anakumbuka. Baadaye binti alimwachia yule kipepeo. Katika episode zilizopita huko nyuma tunakumbuka haya ni moja kati ya matukio ya mtaalam Asonza akimkumbuka bibia Princess Ashoa. Bado amelala pale. Safari yake ya mapenzi pamoja na binti Princess Ashoa ilianza kama hivyo, na baadaye walizoeana sana, na baadaye binti alitokea kumpenda sana mtaalam Asonza. Anakumbuka tabasamu pamoja na cheko la binti Princess Ashoa. Moja kati ya furaha alizokuwa akizipata alipokuwa karibu na binti, yani mpaka huko alipokuwa amesinzia amelala, anatabasamu namna hii.
我想保护你啊。
Yani we kama una kumbukumbu ya mambo mazuri uliyoyafanyaga hapo nyuma, basi utakuwa na kumbukumbu ya machafu na mabaya ambako ulishawahi kuyafanyaga hapo nyuma. Kumbukumbu ni moja kati ya vitu ambavyo vinatengeneza historia ya mwanadamu kwa marefu na mapana pia, au kwa mabaya pamoja na mazuri pia vile vile. Basi hivi ndivyo jinsi ambavyo mtaalamu anaendelea kuvuta kumbukumbu akikumbuka mambo mazuri aliyekuwa akiyafanya alipokuwa karibu na binti Princess Ashoa. Anateseka kuwa mbali na bibie leo hii, na huku amekuja kwa ajili ya kujifunza, lakini sasa hamna anachojifunza zaidi ni analala na kurudisha kumbukumbu zake nyuma.
阿秀，
Anaita Ashoa, Ashoa,
哎，阿秀，
Ashoa, kumbe yuko usingizini. Sasa kuamka huku kisiwani kuna wale ndege kasuku wanayoongea kabisa, wale ndege kasuku wale.
Sasa kwenye hichi kisiwa pembeni kidogo kulikuwa kuna nyumba moja ya siri sana ipo hapa kisiwani. Kulikuwa kuna mtu na mke wake, yani bibi pamoja na babu. Umri umekwenda sana. Walikuwa wakicheza mchezo wao hapa. Sasa Chalili anakuja tu, mzee alipigwa kete ya shingo. Alijikuta yani kama mwili umestop, umejam.
子，想不到你功力大增，
Anaambia hapa mtu ajagi hivyo.
是没什么。
We ni nani? Unatoka wapi? Na ni kwa nini unakuja huku? Yaani kama vile hawakuoni lakini ndo wanazungumza na wewe hivyo. Anasema tulimuona kule, tulimkuta kule amelala kwenye gogo. Ni mgeni huyu, yani Kasuku anaongea.
不知道阿秀现在怎么样了？
Hawa watakuwa ni kina nani huku?
休要在小毛贼面前丢人现眼。
Sasa amepigwa stop jamu, akitaka kukunjua mikono haiwezekani.
不自量力。
Mzee akaambia, kijana wangu, sema unatokea wapi wewe na kwa nini umekuja huku?
毛头娃娃，师哥，你这步棋还没想好啊？
不，
Vipi tumfanyaje huyu kijana?
极能
Ambia usimfanye chochote, labda tu atujibu maswali yetu kwamba nini kimemleta hapa, alafu baadaye tutajua ni jinsi gani ya kumwacha, maana hatujui ni kipi ambacho kimemleta hapa, na huku sisi waturuhusu watu kuja kuja ovyo.
想想，不端米格的，那奇了怪了。
Kama atatujibu basi tutamwacha. Hey, anatega sikio tu kuja kusoma hapo kwenye hiyo nyumba.
哎，也有三个，一定就是这里。
Haya. Kumbe sawa, akawa tayari ameshafahamu. Sasa akatumwa ndege moja. Kaenda akatua begani, kaanza kuogopa ogopa, lakini anacheka. Hapo alipo amegandishwa, yani mikono haiwezi kufurukuta.
找我心，
Kapigwa stop jamu, alafu nina kete. Sasa saa ngapi huku naye mtu na mume wake wasichenjiane? Inaonekana kwamba mume wake anacheza triki, anamchezea banjo, tunaweza kusema namna hiyo. Chalia kafurukuta kafurukuta kumuondoa yule ndege.
两位神仙前辈，
Basi akaja akatoa heshima. Ile anataka kusogea mbele, akapigwa kimbola moja ya kutulizwa. Alafu akarudishwa nyuma namna hii.
臭小子，
Hawa watu wana uwezo mkubwa sana, alafu ni mamasta wakongwe sana kwenye hii kwenye hichi kisiwa.
你是老头踹，好让他
Sasa naambiwa kijana, unataka kwenda wapi?
怎么进这个八卦阵？
Alafu na bahati mbaya sana huku watu hawajagi ovyo. We kwa nini umekuja huku? Anasema basi nisameeni.
啊，原自己的宠物在作怪，这你可不能怪我了。
Sawa. Alafu inaonekana pia kwa testi ambako nimemfanyia ana nguvu, ana uwezo fulani huyu. So mtu wa kawaida pia.
奥米格，
Kumbuka Shashungie huyu ana uwezo fulani ambaye anaye kwenye mwili wake, lakini tu jinsi ya kumcontrol ndio inashindikana.
你自己不会看。
我不识字，
人家都叫你姐姐了。
Sasa anatoa maelezo kwamba amekuja kujifunza hapa. Mzee akamwambia kama ulikuja kujifunza uruhusiwi kuzurura.
我看，
Wewe kwa nini unazurura wakati ulikuja hapa kwa ajili ya kujifunza?
而且你长得又这么漂亮，声音又像我家阿秀。不过你们，我找我爷爷帮忙去。
Basi bana, aliomba msamaha. Kama ndo hivyo basi mimi narudi zangu kwenye tempo kwa ajili ya kwenda kujifunza. Aliondoka. Haya, tukiachana huko tunakuja upande wa pili. Sasa huku tunamwona Shuangshu. Shuangshu anapita pita huku na kule kwa ajili ya kujaribu kugundua gundua baadhi ya siri nyingi zilizoko huku. Na moja kati ya masomo na mafunzo aliyoko hapa akawa ananakili anaandika kwenye kipepeo pale. Kuna baadhi ya vitu ambavyo anataka kuviiba vasiri sana. Ye kumbuka huyu ni Shilawadu mdaku, katumwa, ni msaliti. Watu wanavimba na mazoezi baba. Watu wanaendelea kujifunza ili wapate kujua hiyo kung fu kwenye hili tempo. Ni kama bahati ya pekee sana ambapo wameipata. Sasa wakati Yushiang akiwa anaendelea kupata kujifunza, saa ngapi sasa Lousia akawa anamtembelea tembelea kwa hapo nyuma. Lousia kufika sehemu na yeye kuna aina fulani ya kung fu ambapo ameipenda ya lugha ya maandishi. Si akawa anajifunza.
哎，爷爷，我找了好几个洞，原来你在这儿呢。
想不通，想不通啊！
爷爷，我跟你说，我找到有我娘消。
Sasa saa ngapi Chalia asije akaanza kumkera tena mfalme.
这些
Anamkera Yushiang.
爷爷，
Sasa mzee anasema hii ilikuwaje? Yuko busy anajifunza, hataki hata kuongea na yeye.
怎么会这样吗？
Sasa Lousia akamwambia bwana mdogo, wakati watu wako busy wanaendelea kujifunza, wewe unakuja unasumbua sumbua watu.
想当天下第以为自看到那么高，就像他当年以为小翠只爱他一个人，
Alafu nataka nikwambie tu kwamba mwambie huyo mzee wako pamoja na mazoezi yote ambako anayafanya, yaani mimi
走火入看不到前面的东西了。
hayo yote lazima nitakuwa nimeshapitia, yaani nimejifunza. Pamoja na mazoezi yake hawezi kunifanya chochote. Sasa mzee analetewa, ni anapigwa vijembe na Lousia.
两位神仙也进不去啊！
Anapigwa vijembe na Lousia pasipo yeye kuweza kujijua.
你带我进去吧。
哎，我没空。嘿，他不敢去看
Yuko bize sana, anajifunza Yushiang. Wewe nakwambia jifunze tu, lakini mi nataka nikuahidi kitu kimoja.
小翠嫁给你之前，人数众少啊，
Naamini wazi kabisa kwamba na kumfu yako yote unayejifunza, yaani mimi bado natamani sana kupiga mechi na wewe.
你是只缩头我呀！
Alafu akacheka sana, anaambia wewe.
我去。
啊，好。
Lousia alicheka sana, alimcheka sana Yushiang. Yushiang kwa hasira ikabidi aondoke.
不敢。
Aliondoka namna hii, ana hasira mno. Kuja kutupa macho pembeni, kuna yule mdada yule anamkaziaga macho, anamwangalia sana kwa hasira. Sasa huyu dada mimi sijui ana bifu nani, ana bifu gani na Lousia. Sijajua ana bifu gani, lakini sasa upande wa pili wakapita huku kwa Shuangshu. Huyu jamaa hajaja kwa ajili ya kujifunza huku, amekuja kwa ajili ya kuiba siri. Saa ngapi akamwona Lousia amepita chaps, ikabidi aanze kufuatilia nyuma. Sasa upande wa pili tunamwona mzee mkubwa Yushiang akiwa na kijana Asonza. Wametoka moja kwa moja upande wa pili paka huku nje. Wahe, kamleta huku upande wa pili. Lausia akafuatilia nyuma, binti anafuatilia nyuma, alafu pia Shuangshu naye akafuatilia nyuma. Wamekuja katika hii nyumba yule bibi pamoja na yule babu, kaletwa na Asonza. Sasa wamekuja kufuata nini na kwa nini wanafuatiliwa? Mimi sijui, lakini hii hapa ni katika episodi ya 57. Kwa nini wanafuatiliwa nyuma na watu watatu? Shuangshu, yule binti pamoja na Mr. Lousia. Na pale wamekwenda kufanyaje? Maana mtaalamu wa Sonza ndio wamekwenda kumchukua master au mfalme kumpeleka kwenye ile nyumba mahali alipokutana na yule bibi pamoja na yule babu majira ya mchana. Haya, tuzidi kufuatilia katika episode ya 58. Kuna mengi zaidi ambako tutafahamu ambaye amejificha katika episode ya 58. Sambamba na The Big Machine by DJ kutoka Universal Studio. Basi nikwambie tu mimi sina la ziada, bali tukutane katika episode ya 58. Tujue ni kipi ambacho kitaendelea pale wakati mzee alipokuwa akifuatiliwa na kijana wake au mkwe wake. Haya, kazi kwako. Kitu ni Ode to Gallantry. Bye bye.